Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Bwana, mimi hapa niko na shabiki wa Simba maarufu kama Kiwale ambaye sasa hivi tunapiga naye story au nitapiga naye story kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na klabu yake ya Simba Sports Club ambapo mambo mengi yametokea weekend hii iliyopita, Young Africans kutangaza ubingwa mbele ya Mtibwa Sugar akiwa ugenini, lakini pia kulikuwa na mfanano hivi wa tarehe. Msimu uliopita alitangaza ubingwa tarehe 13, msimu huu ametangaza ubingwa tarehe 13. Kiwale, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Ehe.
Mashabiki wenzenu wenzako wote wa Simba wanakondeana, mastress yamejaa. We kitu gani kinachokufanya unanenepa?
Mimi nanenepa ni kwa sababu kupoteza kombe hili nililijua tangu msimu unaanza, nilifahamu hili swala. Ila tu wakashindwa kuweka sikio vizuri upande wangu namna vitu ninavyoviongea, na ndio maana sasa hivi wanakondeana mashabiki wengine, machungu yamezidi kuwa mengi kwa sababu wamelipokea hili swala mwishoni kabisa wa msimu. Ila mimi nimelipokea mwanzo kabisa wa msimu. Tulivyoanza tu nikajua kabisa msimu huu hatutoboi. Lakini walishindwa kunitegea sikio na kusikiliza kitu gani mimi nakiongea ili wanifuatishe na wakisikilize ili tujue kama tuna ubingwa tunao au tumepoteza. Hicho ndio kinachosababisha wao wanakonda kwa kipindi hiki.
Ila matumaini yalikuja makubwa sana mara baada ya kuipiga Azam FC goli 3 bwana. Matumaini yalikuja makubwa sana kwamba tunamtafutia huyu engo moja tu, Yanga apoteza watoe sare moja tu.
Unajua kimpira tulikuwa tuna furaha, lakini baadaye tulivyorudi nyumbani tumeshapumzika, tukafikiria kwa ubingwa hapana. Ubingwa hatuwezi kupata. Hata nafasi ya pili yenyewe bado ni ya kuitafuta kwa sababu Azam walikuwa bado wametuzidi kwenye magoli, si ndio hivyo? Tumemfunga Azam sisi kitu sehemu ambayo tulikuwa tuini kuikamata nafasi ya pili. Tungeshinda mechi hii tuliocheza juzi hapa. Tungeshinda. Ile ndio ilikuwa inatusaidia, lakini kuona tumepoteza hiyo, tukaona kabisa hata nafasi ya pili yenyewe tia maji tia maji.
Mmeikatia tamaa?
Hatujaikatia tamaa 100%, lakini nafasi ya pili pia kuipata ni mtihani kwa sababu football inadunda bana. Mpira unadunda.
Na sasa hivi
Mpira wanacheza wanaume wengi afu kidude kimoja tu kile uwanjani kinagombaniwa. Kwa hiyo huwezi kusema 100% tutashinda. Ni ngumu. Kwa Simba yetu hii tulionayo sasa hivi huwezi kuiwekea mzamani.
Mnaitaka nafasi ya pili. Kwa mechi zilizobaki bado ile kauli ya kila mmoja ashinde mechi zake ipo.
Hiyo kauli tunaweza tukasema kauli hiyo haipo, tumeifuta, ila tunachoomba kila mechi iliyobaki tushinde. Ila kushinda kwenyewe tujitahidi kushinda kwa sababu kila timu ambayo tunaenda kucheza nayo ni timu ambayo inaona kabisa ina kisasi. Haitaki kumaliza msimu na nafasi ndogo ya mwisho. Kwa hiyo ndio maana kila timu mwisho wa msimu unagaga mechi zake zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo ndio kama hizi mechi ambazo tunaenda kucheza. Tuombe Mungu tushinde pointi zote 9 zilizobaki na tushinde kwa kishindo. So tunashinda kwa goli moja au goli mbili. Tunatakiwa tushinde 3 4 kwenda mbele. Ili hata kama tunamaliza sawa na Azam tumzidi kwenye magoli.
Okay. Na mnaona mkizidi Azam kwenda nafasi ya pili? Yaani kikosi chako kilivyo sasa hivi, moto wa Azam
Kuna possibility ndogo sana Ya, ndogo sana ya kwenda nafasi ya pili kwa sababu Azam msimu huu ni ana kikosi bora sana.
ya kwenda nafasi ya pili.
Mimi naweza nikasema ana kikosi bora kuliko cha Simba. Umeona, kwa sababu unavyoona namna walivyo mchezaji atakayetoka atakayeingia, quality ni ile ile. Kwa hiyo wana quality nzuri sana, wana wachezaji wazuri sana, wana kila kitu, alafu wana Faisali. Sijui umenielewa?
Lakini wana Simba si semaji wenu alishaposta akasema tunasimama na Faisali kwenye ufungaji bora. Yaani nyinyi mnachokiombea sasa hivi ni nini? Azam asishinde ila Faisali afunge goli.
Yani Azam nafasi ya pili atuachie ila Faisali achukue kiatu.
Nafasi ya pili awachie ila Faisali achukue kiatu.
Achukue kiatu.
Ina maana Faisali ili achukue kiatu anatakiwa afunge magoli.
Afunge.
Na nyinyi mnachotakiwa ni kuizidi Azam idadi ya magoli ili mfike nafasi ya pili.
Sasa wanatakiwa waache mechi moja. Mechi moja tu akiiacha basi sisi tuna survive.
Sasa mechi moja akiiacha Aziz Ki ndo yule wa moto sasa.
Aziz Ki yule kashatoa bleach kichwani, hawezi kufunga tena. Tangu atoe bleach kichwani umemuona lini kufunga? Lini?
Lakini alifunga.
Wapi?
Mechi gani ile alifunga?
Hamna mechi aliyofunga. Tangu atoe bleach hajafunga mpaka leo.
Hajafunga toka atoe bleach?
Hajafunga mpaka leo.
Kwa hiyo kumbe shida ni bleach.
Bleach, akiweka bleach tu anaendelea kushinda.
Kwa hiyo Faisali afunge magoli ila Azam ipoteze.
Azam ipoteze, ila Faisali unaweza akashinda, Faisali akashinda akafunga mbili ila akafungwa tatu. Umeona? Kwa hiyo hapo pona pona yetu itatokea hapo sababu klabu bingwa ni Simba bana. Simba ndio ina heshima yake klabu bingwa.
Ila Simba hali mbaya. Leo hii ya kuiombea Azam ipoteze mshike nafasi ya pili.
So hali mbaya kidogo, hali mbaya kubwa. Kwa sababu mimi nakwambia mashabiki wanaenda kushabikia sasa hivi Simba inaposafiri kwenda mikoani kwenda wapi, wanapata at least nyongeza ya kipato chao wanachokitumia. Umeona kule wanapoenda. Kuna zile mashabiki wasikose kwenda wanapata hata kaela kidogo bana, twendeni mkaisupport team. Hivyo, lakini tulipofikia tuko pabaya sana. Mimi sasa hivi niko kwenye group hapa la matawi yetu makubwa makubwa, sioni hata wakiposti msafara huu tunaenda wapi. Mpaka kwenye matawi makubwa wamesinzia.
Watu wamechoka.
Wamechoka. Unafikiri ni hali ya kawaida? Katika msimu ambao Simba imemaliza ovyo. Msimu huu.
Ndio imemaliza ovyo.
Kwanza tumemaliza na shida ya wachezaji. Mara Inonga anaumwa paja. Mara sijui anataka kwenda kusali. Unajua Inonga anaondoka sasa hivi, kashaenda likizo sijui kufanyaje. Umeona Chama naye ndio huyo yuko kwao huko anacheza dandana na kaka yake.
Mimi ndio wenye Simba yenu, mimi ndio unanipa taarifa.
Ndio nakwambia hivyo, Chama anaondoka. Kwao Inonga. Inonga anaondoka. Inonga anaondoka anaenda Farabat, sijui Farabat. Chama mwenyewe ndio yuko kwao huko anacheza dandana, anasikilizia huko mnasemaje. Umeona? Wengine ndio kama kina Kibo walikuwa wanatulingia mpaka kusaini.
Lakini bado mnamhitaji Chama.
Chama tunamhitaji. Mchezaji mzuri lazima muhitaji kwenye kikosi chako. Chama bado tunamhitaji. Kama atarudi kuendelea kujoin na sisi, sawa, itakuwa sawa. Ila Saido tumwache kidogo apumzike. Yaani kuna baadhi ya wachezaji tuache wapumzike. Tuangalie wachezaji wengine ambao wana speed. Saido anajituma ila sasa yaani kuna kitu anataka kufanya ila mwili hautaki. Umeona? Mwili tayari hautaki ila akili yake anataka kufanya. Umeona yule Saido akumaliza na magoli sawa na nanio msimu ulioisha Na Mayele.
Mayele.
Leo hii Saido ana magoli mangapi? Msimu unaisha na magoli mangapi?
Lakini sikaingia dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Au umejisaulisha?
Dirisha dogo lipi?
Si lililopita.
Sasa msimu ule sikamaliza sawa na Mayele magoli. Msimu huu yuko wapi? Ina maana tayari tunang'ang'ania.
ndio bwana Aliendelea kudumu bwana mpaka msimu huu.
Yes, ndio hicho. Kwa hiyo tunaendelea kung'ang'ania kitu ambacho tunaona kabisa hakina faida kwetu. Sisi hii shida yote, shida inakuja kwenye uongozi.
Na kwa hiyo Saido hana faida kwenu tena.
Faida anayo, ila anahitaji mtu wa kumsaidia. Yeye awe kama sababu wa kumsaidia huyo mtu atakaye kuwepo.
Lakini mnamhitaji bado aendelee kuwepo Simba.
Akiendelea kubaki it is okay kwa sababu ni mchezaji mzuri.
Msimu unaendelea, unaelekea mwishoni huu sasa hivi.
Lakini
ukipewa nafasi wewe usuggest pale upige panga pale.
Nitatoa wengi sana. Tena wataniona na roho mbaya ndugu yangu.
Mimi nataka watoe watano tu kwa sababu hao wengi wanaanzia wawili.
Mimi sio tano tu.
Watoe watano.
Mimi pale nina kikundi kama cha watu 10 nafagia.
Watoe watano tu kaka.
Umeona? Mimi pale nipo nafasi ya kutoa, natoa huyo Saido natoa. Nakuja huku natoa Onana. Nakuja huku natoa Baba Kasali yule. Nakuja natoa Ngoma. Nakuja natoa Ngoma pale, natoa na nani? Huyu nani huyu? Natoa huyu, natoa kina Duchu. Punguza.
Hadi Duchu.
Sasa Duchu anacheza nini Simba?
Afai.
Anafaa ila bado tumpeleke tena kwenye timu ndogo ndogo.
Sasa si hajapewa nafasi kucheza Simba?
Hata tukimpa nafasi bado kwa wewe Duchu unaweza ukamweka nani nje? Zimbwe nje ukampanga Duchu. Quality ya Zimbwe vile ilivyo waka utamweka nje.
Ili Zimbwe asikae benchi.
Kina Duchu, kina wale sijui nani yule nani yule Hamisi. Sijui yani wengi unavuruga. Wengi unavuruga kina nani kina Mzamiru. Weka pembeni.
Piga panga wote.
Weka wachezaji wenye quality.
Ina maana sasa unataka kuniambia kikosi kizima sasa hivi.
Pale nakwambia mimi nitatoa wachezaji kibao.
Lakini
Nikifumbua macho nikifumbua kukutana wewe usoni wewe kwa heli.
Lakini umewahesabu hao watakaotoka Simba. Katika hao waliohesabu watakaotoka Simba sijasikia jina la Chama hapo.
Chama kutoka Simba. Chama mchezaji mzuri aendelee kubaki. Anajua mpira, bado mchezaji mzuri. Ila kina Inonga ambao wanacheza na jukwaa. Hao ndo wa kuwapunguza sasa. Umeona? Inonga sasa hivi kashaona kaota mapembe. Akati Simba ni kubwa kuliko yeye. Umeona? Ukija huku kwa kina Kennedy Juma wapumzike. Wale kina Kennedy, umeona mtu kama Kennedy Juma akienda kucheza labda Singida, yule anapewa mpaka captain. Kennedy Juma yule ukimpeleka Coast anapewa kila kitu.
Kennedy huyu ambaye Ally Kamwe alikuwa anasema timu inaenda kucheza na Simba isiende na striker.
Kennedy Juma huyu huyu ukimpeleka timu nyingine ana nafasi kubwa sana ya kucheza.
Okay.
Lakini sio Simba. Simba ni klabu yenye pressure kubwa. Inahitaji wachezaji wenye quality hali ya juu. Mkuu ukija kuweka wachezaji wengine ndio tunasema Simba yetu mbovu. Umeona quality ya wachezaji na inategemea na mchezaji alivyo na uongozi pia ulivyo. Unampa vipi motisha mchezaji abadilike? Leo hii sisi tuna Mangungu kuanza mpira, kuanza kuingia kwenye uongozi kaanza 2018 sijui kuanza kuingia kwenye mpira. Ana miaka 4 sijui 3 ya mpira. 18 20 sikosei 20. Ana miaka 4 sijui 3 ya mpira. Chochote ajui kuhusu mpira.
Mzee wetu.
Kaa naye chini pale mwambie akuelezee historia ya mpira.
Unazungumzia mzee wetu Mangungu?
Mangungu. Nenda kakae chini na Asha Baraka mwambie akuelezee historia ya mpira. Anajua nini? Mpira una vitu vingi. Ukiona timu inasogea, ujue mtu kaingia na miguu yote miwili kwenye mpira. Asha Baraka leo katoka kwenye Twanga Pepeta yuko kwenye mpira. Nakwambia tutakuja kucheza sebene pale.
Sasa si ndio lile Simba Queens wanalicheza huko? Oh, ni Simba Queens wanavukiwasha. Nguvu za kina Asha Baraka hizo. Mzee vipi?
Ndio Simba Queens. Ndio maana wachezaji kila siku nakuta kwa mitandao wanakata viuno. Twanga Pepeta hiyo. Mpira wetu siasa tumeweka nyingi sana kwenye timu yetu ya Simba. Umeona viongozi wanatakiwa wajue, alafu Simba ni maisha ya watu wengi sana Tanzania hii. Umeona sio Tanzania mpaka nje. Umeona? Mimi na rafiki yangu yuko Marekani, ni shabiki wa Simba. Analalamika kila siku iendayo kesho.
Kwamba
Simba imekuwaje? Simba mbovu, si vikwenda vikarudi. Si yaani hamna shabiki wa Simba anasema Simba nzuri.
Sasa hapo hapo hamna shabiki wa Simba anayesema Simba mzuri. Tunaelekea sasa mwishoni wa msimu, mechi zimebaki kama 3 4 hivi. Ni kitu gani ambacho unajivunia kwenye msimu huu kutoka kwenye Simba Sports Club ambacho unaona kabisa sawa tumekosa ubingwa, usajili haujaeleweka, wachezaji hawaeleweki, sijui kufukuza fukuza kwa makocha, kitu ambacho special unachojivunia kwa msimu huu kutoka Simba?
Kitu ambacho special kujivunia kwa msimu huu, si tumemvuna Ayoub Lakred. Bas. Hamna kingine.
Bonge la nyanda.
Bonge la kipa. Yule mwamba anajua kudaka.
Na taarifa zilizopo ni kwamba mkataba wake umeisha.
Anataka aende. So mkataba unaisha. Anataka aende.
Kwa hiyo unashauri nini viongozi wa Simba?
Wamng'ang'anie.
Aendelee kubaki.
Aendelee kubaki. Ona ni mchezaji mzuri yule. Umeona? Ukija ukisema Ayubu aondoke tena, tunaweza kuhangaika kutafuta kipa. Kipa akija, oh kipa mbovu. Kipa mbovu. Maana si ndo tunachokiongea hicho.
Ila mimi bwana mimi sikuelewi ujue. Wenzako wana mafanikio ya WhatsApp channel ujue.
Sasa WhatsApp channel ni mafanikio.
Wana mafanikio ya mashabiki bora Afrika kupitia EFL.
Mashabiki bora, kombe la mashabiki limekuja na zawadi. Zawadi mashabiki tumepewa.
Si mmeletewa tuzo?
Zawadi iko wapi? Tuzo ipi iko wapi?
Ile tuzo mmeletewa.
Tuzo haya ingeletwa mashabiki bora ili tujue kama viongozi wanaopewa kushawishi si mashabiki zetu. Imeletwa tuzo ya mashabiki bora. Kwa nini tusiitwe mashabiki jamani? Njoni hapa tushangilie nani tuzo yetu bora. Umeona hicho kitu kingekotokea Yanga kulikuwa kuwe na sherehe. Mimi nakwambia. Yaani hiyo yote ndo motisha ya viongozi wetu ipo chini. Tuvutie na kitu kidogo. Tumeletewa tuzo ya mashabiki bora. Tuweke jamani mashabiki njooni. Tuzo hii hapa, tufanyeni 1 2 3. Haya, tumechukua kombe la muungano. Haya, kombe la muungano limekuja. Jamani, kombe hili hapa mezani. Kombe la muungano. Tunafanyaje? Tunaweka kapati kidogo, tunaendelea kucelebrate. Haya, tumeletewa sijui kitu, kombe la nani, tumechukua nini?
Na kumbe zile party zile za Yanga zile Super Day sijui nini mnavimisi vile?
Zile ndo motisha za mashabiki. Leo hii Simba sasa hivi unaenda kuzindua kadi za wanachama, hakuna mwanachama atakayejisajili.
Mnavitaka sana.
Nani anaweka motisha pale mbele?
Kwa nini?
Management ndio inatakiwa ituongoze.
Lakini msemaji wenu anakaa mbele ya kamera anasema kabisa hamna kitu cha Simba kujifunza kutoka kwa Yanga. Na nyinyi mnasema zile motisha za Yanga zile zinawavutia zile.
Yule anatumia nafasi yake ipasavyo ya usemaji. Yule brother atazeeka mapema. Anatumia nguvu kubwa na akili nyingi sana kwenye klabu ya Simba. Alafu wapo watu wamekaa kwenye viti pale, hawazitumii hizo akili. Mimi nakwambia ukimweka Ahmed Ally, alafu uweke na viongozi waliosimama pale mbele, Ahmed Ally akiwa peke yake aongezee mtu mmoja tu, Simba inaenda na mafanikio. Sio, unanielewa? Kwa sababu atakachokizungumza kwenye management ataenda atakizungumza kwenye media na ataenda atashawishi mashabiki wake. Alafu tukiona mafanikio tena uwanjani, Simba itaacha kurudi. Lakini leo hii wewe una muda gani mpaka leo hujamsikia Mangungu akaongea chochote?
Sio kazi yake. Kwani mwenyekiti ni kazi yake kuongea?
Sio kazi yake sawa. Naomba nikuulize swali. Engineer Hersi ni kazi yake kuongea?
Kwani kuna sehemu anaongeaga? Yeye anaonekana kwenye matukio muhimu tu kama uwanjani wapi.
Kwa matukio maalum hata mpaka live kaka hao anazungumza.
Si mpaka aombwe?
Sio aombwe. Yaani namna sio aombwe na media, hata sipoombwa na media anajirekodi na simu yake.
Anaombwa na media.
Kani level alivyokuwa live alikuwa kaombwa na media.
Alafu unashindwa kutofautisha yule ni rais wa klabu, huyu ni mwenyekiti.
Sawa, mwenyekiti wa klabu, rais wa klabu, hebu angalia viongozi wa Yanga wote wana vitu wanavyoviongea.
Alafu kila klabu tofauti.
Yanga mfano mdogo. Unaanza na msemaji wao Ally Kamwe, unakuja sijui na ule nani sijui nani wengine. Yaani wote kila mmoja anaongea namna kitu ambacho anajua hichi kizuri napaswa kukiongea.
Okay.
Sisi kwetu mimi nakwambia huu msimu unaenda kuisha sijamsikia Asha Baraka.
Sio kazi yake kaka.
Sio kazi yake, lakini kuna motisha. Sio kazi yake. Kwenye vikao vya wachezaji pia aongei.
Kwa nini wanategemea leo hii aibuke Mo anakotoka aanze kuongea na mashabiki wa Simba?
Mbona ana tweet Mo?
Sasa ni kurasa yake binafsi.
Wao kwenye kurasa zao binafsi umeona post yao, post hata ku support team.
Trageni kila siku anafanya hivyo.
Nini anakizungumzia pale chenye motisha kwa wachezaji? Hamna kitu, nothing bro. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani timu ya sasa hivi na wachezaji wa sasa hivi na mashabiki wa sasa hivi wanahitaji sana motisha. Laiti kama wangekuwa viongozi wanatupa sana si motisha, tungekuwa tumesimama mstari wa mbele na timu yetu. Juzi Mzizima Dabi ni dabi ya pili Tanzania, lakini angalia watu walikuwa pale uwanjani 2000 watoboi. Hatujatia hasara uwanja ule. Tungeomba uwanja shamba la bibi tukacheza pale. Hebu imagine tumeenda kukaa uli uwanja likubwa, watu hata wenzetu huko wakiangalia ni Simba ndio inacheza. Tunaishusha thamani, itakuja kufika stage mchezaji akitaka kusajiliwa Simba atataja gharama kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua Simba sasa hivi haina quality kubwa. Nikienda mimi pale nitatumia nguvu kubwa na mimi ngoja niwabamize. Mimi nakutolea tu mfano mdogo. Sasa hivi mchezaji akihusishwa kusajiliwa na Yanga anafurahi.
No.
Anaona timu ina mafanikio, timu imesogea. Umeona timu inaonyesha inataka kufika wapi. Sisi sasa hivi tutapata tabu sana. Yaani sisi bila kubadilisha baadhi ya vitu, viongozi, watu, umeona mashabiki sisi kusimama kwenye sehemu yetu, hatutoboi.
Bwana, mashabiki wa Simba hapa nikiwaita wote mtaongea ya moyoni na hayatoisha. Mimi nataka unijibu ndio au hapana ili swali afu tuondoke. Mgunda apewe hii timu miaka mitatu mbele.
Ndio apewe hata 10. Mgunda apewe. Apewe tu na vitu anavyovihitaji. Yule kocha wewe. Watu wanajifunza vingi kwa Mgunda. Apewe chochote anachokia, apewe wachezaji wazuri, Mgunda timu hii. Uone kama timu haijachukua kombe zaidi ya mara 10.
Bwana, tukutane kwenye mechi za mwisho.
Mimi nashukuru.
Uko vizuri lakini?
Fresh.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, nilikuwa hapa na Kiwale ambaye amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na Simba yake, na hiyo tunachagiza tu kwa sababu msimu ndio unaenda mwisho hivyo. Mechi tatu zimebakia kwa Simba. Wanasimba wenyewe wanasema kwamba wanasimama na Faisal Salum awe mfungaji bora, lakini wakati huo huo Azam isishinde michezo yao. Kitawezekana hicho kitu? Endelea kutufuatilia Kishamba TV, Kishamba Media kupitia social media zetu zote kule tu follow, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Kishamba Media. Binafsi natumia kama Morris TZ underscore. Nyuma ya kamera ni Claudio Polycarp, yeye anatumia hivyo hivyo Claudio Polycarp underscore 6 kule kwenye channel yake ama ukurasa wake wa Instagram. Bye bye na asante kwa kutotazama.